UTAYAEPUKA madhara haya matano ukiachika kwenye ndoa isiyokuwa salama. Epuka kushikilia misingi ya dini kwa sababu ya kutotaka kuachika katika ndoa ili hali upo katika ndoa ambayo siyo sahihi. Ni muhimu sana kujua kwamba asilimia 90 ya sisi wa Afrika au sisi wa Bongo huwa tunaingia katika ndoa pasipo kufata misingi au pasipo kufata utaratibu ambao ni sahihi kama wazazi wetu walivyokuwa wanafanya au mababu zetu walivyokuwa wanafanya, hali ambayo inapelekea watu wengi wanaingia katika ndoa ambazo sio sahihi, hali ambayo kuna watu ambao wanashikilia misingi ya dini inawaponza na wanapata matatizo wakiwa katika ndoa. Lakini kumbuka, endapo kama utaachika katika ndoa ambayo sio sahihi, ni kwamba kuna madhara ambayo utaweza kuyaepuka wewe moja kwa moja, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Kwa hiyo kuna madhara ambayo unaweza kuyaepuka baada ya kuachika katika ndoa isiyokuwa sahihi. Hakuna dhambi ya kuachika katika ndoa ambayo sio sahihi, kwa maana kuna watu wanakufa katika ndoa. Kwa hiyo hatuwezi kusema eti kwa sababu Mungu amesema kwamba mpaka kifo kiwatenganishe na umekosea kuingia katika ndoa, wewe unabaki katika ndoa na unakufa kizembe kwa sababu ya ujinga wako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo au kuna makosa ambayo ukiyafanya unatakiwa kuyarekebisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hata kama upo katika ndoa, lakini kama ndoa sio sahihi, unaweza kuachika ili uweze kuepuka kupata madhara haya matano ambayo nitaweza kuyataja. Athari ya kwanza ni kutokuuawa na mwenza wako, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Endapo kama upo katika ndoa ambayo sio salama, ni kwamba kuachika ni vizuri zaidi, kwa maana athari ya kwanza ambayo utaiepuka ni kuuawa na mwenza wako. Kwa hiyo hii ni athari mojawapo ambayo itaikwepa baada ya kuachika, kwamba hautouawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya athari ambayo utaiepuka kama ukiachika katika ndoa ambayo sio sahihi. Na pia jambo lingine ambalo au athari nyingine ambayo unaweza kuiepuka baada ya kuachika katika ndoa ni kwamba kuepuka kupata ulemavu kutoka kwa mwenza wako. Ni muhimu sana kujua kwamba unapoachika katika ndoa ambayo sio sahihi, kuna watu ambao wapo katika ndoa wanapigwa na waume zao, au kuna watu ambao wapo katika ndoa wanapigwa na wake zao. Unapoachika katika ndoa sio sahihi, ni kwamba unaepuka kupata athari ya kupata ulemavu kutoka kwa mwenza wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia athari ya tatu ambayo unaweza kuepuka ni kwamba utaepuka athari ya kusingiziwa kesi au kubambikiziwa kesi. Kuna wanawake ambao wapo gerezani kwa sababu ya ume zao waliwabambikizia kesi. Kuna wanaume ambao wapo gerezani sasa hivi kwa sababu ya kubambikizwa kesi kutokana na jinsi ambavyo ndoa yao ilikuwa na changamoto. Kwa hiyo endapo kama utaachika katika ndoa ambayo sio sahihi, ni kwamba utaepuka kubambikiziwa kesi na itakusaidia sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo, ni mojawapo ya athari ambayo utaikwepa. Na pia athari nyingine, uhasama kutoka katika familia yako na familia ya mwenza wako. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya athari ambayo utaikwepa baada ya kuachika katika ndoa. Na pia athari nyingine ya tatu ni kwamba kuepuka watoto wako kuwa mayatima. Kwa sababu tunajua kwamba unapokufa wewe wazazi wa, nani kama mwenzako, mfano mwanaume ndiye amekuwa, ina maana mwanaume atafungwa kifungo cha maisha na wewe si umekufa, kwa hiyo watoto watakuwa mayatima. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo mfano wewe mwanaume mwanamke umeona kwamba katika hii ndoa ina athari, yani ni ndoa ambayo haipo imara, unaamua kuachika. Ukiachika unaepuka na athari ya watoto kutokuwa mayatima. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kuingia katika ndoa ambayo sio salama ni muhimu sana kuachika, kwa sababu unaweza kuepuka haya madhara matano ambayo nimeweza kuyataja. Kumbuka pia, kama unahitaji kupata ushauri, kama unahitaji kupata video za faragha ambazo zitakusaidia moja kwa moja wakati wa kufanya faragha, ukitaka kilainishi, ukitaka chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kuna namba 0713728736. Na kama upo nje ya Tanzania hasa na jumlisha 255 713728736. Asante na karibu.